Kitu cha kwanza sisi wanachama wa Simba tungependa tupewe neno usaliti, kwa sababu walioongea ni watu wazito. Ameongea mfadhili wetu na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji kaongea kwamba kama kuna watu wamefanya hujuma kwenye timu yetu wachukuliwe hatua, lakini haikupita hata saa moja Magori naye akatwiti akasema kuna usaliti mkubwa ndani ya klabu. Kwa hiyo ni vyema bodi ikaja na tamko rasmi tukajua hao wasaliti ni akina nani, ili na sisi tuweze kutoa comment. Lakini ni vizuri tukaheshimu, tukawacha wa viongozi wetu waeleze tatizo lilikuwa wapi, alafu sisi nadhani pamoja na hilo jopo liko hapo litakuwa na uwezo wa kulijadili swala hili kwa undani kabisa na ukamilifu.
Lakini kwa namna ulivyokitazama kikosi kinavyocheza, pengine ni sahihi kocha Didier Gomes kunyoshewa kidole, manake amepata pre-season ya kutosha kwelikweli na mwenendo mzima wa kikosi kinavyocheza.
Ni vigumu kwanza kumlaumu kocha kwa sababu kwanza kama unavyofahamu CAF alimkatalia huyo asikae kwenye bench. Kwa hiyo hata maelekezo yake kama anayatoa mara nyingi yanapopita kwa third party, kwa mtu mwingine, yanaweza yakafika sivyo anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo kwa hili mimi nasema kocha hawezi kupata matatizo. Kocha anaweza akapata matatizo upangaji wa timu, bado nadhani anajua mwenyewe sababu zake. Mimi huwa sipendi kuongelea masuala ya ufundi na heshimu maamuzi ya makocha, lakini huwa najiuliza mchezaji kama Kennedy unawezaje ukamweka benchi? Onyango unawezaje ukamwacha benchi? Mzamiru unawezaje ukamwacha benchi? Mkude unawezaje ukamwacha moja kwa moja? Aingie akilini hata kidogo.
Lakini hizo nafasi zao kuna watu wana performance nzuri ambazo wanacheza.
Ajibu. Unasemaje?
Katika hizo nafasi ambazo umezitaja, wapo wachezaji ambao wana performance nzuri zaidi.
Sielewi, labda ndio maana nikakwambia namwachia kocha ndio anaweza akanijibu hilo swali. Either they are not technically fit au uwezo wao umezidiwa na hao wengine, lakini ukiangalia magoli yanavyofungwa unaelewa kabisa tuna weakness hapa katikati. Lakini ukitaka kucheza kuweko na stopa na mtu mmoja wa kumsaidia stopa, basi a combination ya Onyango na Kennedy is the best. Na ukitaka attacking za kushtukiza, Mkude is the best midfield in Tanzania. Huwezi kumwacha Mkude hata siku moja.
Sasa nini ambacho Simba unawaeleza? Maanake sasa wameshuka upande wa shirikisho, unaiona wapi Simba? Unaona watatoboa Simba namna wanavyokwenda Simba?
Kwanza nitaka niwatoe wasiwasi wanachama wangu. Sisi kidogo tuna nafuu tofauti na wenzetu wa ushirika, sorry, biashara, Azam na Yanga. Wao wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa moja kwa moja. Sisi bado tumo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kufunga mkanda ni wajibu, na wenzetu wataendelea kupanda abudi basi na hizo sijui basi gani zingine kwenda kucheza huko mashindano ya mbuzi, lakini sisi tutaingia katika mashindano ya kimataifa.